Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallama tasliman kathira. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana katika kipindi chenu kila siku amali njema. Naam, masahaba radhiallahu anhum walikuwa wanashindana katika kufanya amali njema kila siku, bal yani walikuwa wapo katika mashindano. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa saa ingine anawauliza, nani leo kafanya hichi, nani aliyofanya hichi? Ilikuwa ni kuwahimiza wafanye amali njema. Na leo tutazungumzia amali njema ambayo kwa masikitiko tunasema siku hizi watu wengi hawakuipa muhimu, bali wengine hawaifanyi hiyo amali, na hiyo amali ni kuwatembelea wagonjwa. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisikia kuwa sahaba yoyote anaumwa, basi ni alikuwa wa kwanza kwenda kumtembelea. Na tutazungumzia sunna za kumtembelea mgonjwa. Lakini je, kumtembelea mgonjwa ni katika wajibu au katika amali ambazo zina fadhila? Basi sikia hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzio ni sita. Wakamuuliza masahaba, nini hizo sita ya Rasulullah? Akasema, ukimkuta msalimie, akikualika mkubalie, na akikuomba nasiha mpe nasiha, na akitoa chafya akasema alhamdulillah, kwa hivyo muombee dua, shamithu. Na akiumwa mtembelee, na akifa tembea katika jeneza lake. Kwa hivyo hapa unaona kuwa ni haki ya Muislamu mwenzio juu yako wewe, akiumwa umtembelee. Naam. Na kuna hadithi nyingine, hadithi qudsi, anasema Abu Huraira radhiyallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allah azza wa jal yaqulu yawma alqiyama ya ibna adam maridtu falam ta'udni qal ya rabbi kayfa a'uduka wa anta rabbul alamin qala ama alimta anna abdi fulanan marida falam ta'udhu ama alimta annaka law udtahu lawajadtani indah. Hii hadithi refu, lakini tutaishia katika kipande hichi ambayo hadithi qudsi, Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia au atawaambia baadhi ya waja wake siku ya Kiyama, mbona nimeumwa na hukunitembelea? Mumin au huyo mja atasema, ya Rabbi, vipi wewe unaumwa na wewe ni Rabbil Alamin, wewe ni Mungu wa ardhi na samawati. Akasema, je, haukujua kuwa fulani katika waja wangu alikuwa anaumwa na hukumtembelea? Je, haukujua kama ungemtembelea ungenikuta mimi pale? Maana ya maneno haya kuwa utapata rehma, utapata thawabu kumkuta Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule mgonjwa. Sio manake Allah subhanahu wa ta'ala yupo pale, bal rehma zake. Kwani kuna hadithi nyingine inasema yoyote anayomtembelea mgonjwa basi yupo katika pepo la Allah subhanahu wa ta'ala mpaka atoke, na kuna hadithi yupo katika rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka atoke. Umeona fadhila hizo za kumtembelea mgonjwa. Kama mgonjwa ni yupo mbali, basi angalau kumuulizia hali japo kwa simu au kuulizia familia yake. Sasa kwa ufupi tuzungumzie sunna za kumtembelea mgonjwa. La kwanza, chagua wakati munasiba. Usimwendee katika time ambayo unaweza yani anaweza kawa hayupo katika raha ya kupokea mgeni.
Na leo alhamdulillah, kwa ilmu na maendeleo ya teknolojia ambayo tunayo, unaweza ukapiga simu ukauliza familia yake, je, ni munasiba sasa hivi nije kumtembelea mgonjwa? Haya, umekaribishwa. Ukiingia pale kadhalika, yani mara nyingi tunamuuliza mgonjwa, hey, imetokea kadha au aliyopata ajali, yani tunamshughulisha yule mgonjwa kutujibu maswala kama vile tunamhoji, na hali ile swala kaishaulizwa na fulani na fulani na fulani. Kwa hivyo tujitahidi sana tusimkalifishe mgonjwa kwa maswala. Ya tatu kuwa kadhalika tusikae muda mrefu. Ya nne ni kumwombea dua. Naam, kumwombea dua tahurun insha Allah. Ya tano, usimpe habari yani nzito, bal mpe habari ambazo zinafurahisha, mpunguzie mawazo ya hayo magonjwa. Mashallah, hayo magonjwa yamekuwa siku hizi si yani ya kutisha, na inshallah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utapona. Mpe hope, mpe amal, mpe yani kitu cha kushikilia maisha yake na kupata afya. Kwani kuna kisa, jamaa alikuwa anaumwa, alitoka hija na akaona kikohozi, na hiyo ni kawaida, ukitoka hija unapata kikohozi. Akakaa na kohoa kiasi miezi miwili, kila hospitali anaenda unamwambia kikohozi cha kawaida. Almuhim, mpaka akaenda hospitali moja, wakamfanyia utafiti kadhaa, wakamwambia yani vipi walivyomfikishia ile habari ilikuwa ni kitu ambayo si sahihi. Wakamwambia tumeona kama kuna dalili ya kensa. Subhanallah, hiyo habari alipewa kwa saa za Kiarabu tunasema saa 10 asubuhi, Kiswahili mnasema saa 4 asubuhi. Basi saa 4 alasiri anazikwa huyo mtu, yani Kiswahili saa 10 jioni alasiri huyu mtu anazikwa. Subhanallah, yani kapata kama mshtuko. Na kadhalika katika adabu za kumtembelea mgonjwa ni kumuomba dua, kwani dua yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni dua maqbul ikiwa katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wema. La mwisho, mara nyingi wagonjwa wengi wanawacha faridha labda ya sala au faridha zingine kwa ujahil. Kwa hivyo ukienda pale zungumzia tu kama vile kwa ujamii, kuwa mtu akiwa anaumwa anaweza katawadha kasali, kama anashindwa kutawadha analetewa tayammum, hakadha, kwa njia na hikma na busara, mpaka yule mgonjwa ajijua, je, alikuwa nasali au aliwacha sala. Hakadha ndio hizo baadhi ya adabu ya kumtembelea mgonjwa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe kati ya wale wanaotembelea wagonjwa na wanapata fadhila hizo. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.